Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNCTAD yataka matajiri barani Afrika wawekeze kwa vijana. FAO yazindua mradi maalum kwa kushirikiana na wadau wake kwa ajili ya kupambana na tishio kubwa la ugonjwa wa mnyauko wa migomba unaoathiri uzalishaji wa ndizi. Na mashinani basi leo tunakutana na mwanafunzi mkimbizi aliyeathirika na vita nchini Syria. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Alhamisi ya Oktoba 3 mwaka 2019. Karibu basi tuanze uchambuzi wa taarifa zetu za habari. Lengo la kuanzisha ubia kati ya Kamati ya Biashara na Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD na mjasiriamali Jack Ma kutoka Uchina ni kukusanya vijana kutoka nchi zinazoendelea na kuwawezesha kupaza sauti kuhusu mambo ambayo wanataka yafanyike ili kurahisisha utendaji wa biashara mtandaoni. Kauli hiyo basi ni ya katibu mtendaji wa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi katika mahojiano maalum nami hivi karibuni kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Dr. Kituyi alinieleza kuwa utaratibu ambao wanafanya kufuatia ubia huo ikiwemo kutoa ruzuku kwa baadhi ya vijana.
Tunawachukua wachache tunawapeleka Uchina katika university ya Alibaba kule Hangzhou. Tunawapeleka vijiji vya Taobao kuona vile wakulima wavunaji wa mavuno madogo madogo wanapata fursa ya kuuza kupitia mtandao. Alafu kukuja nyumbani wajue kile wanataka kufanya, lakini wajue tena ni kizingitio gani wanacho. Na wakati huu pia tunajaribu kuleta viongozi wa mataifa wa serikali za Kiafrika kuona kwamba mnazuia vijana wenu kusaidia kujenga mataifa yenu kama mwekezi katika vitu fulani mbalimbali. Tatu, tuna mpangilio wa kuanza kusaidia wachache kupitia competition ni akina nani wanaweza kupata grant za kuendeleza biashara yao. Jack Ma ametutunukia dola za Marekani milioni 10 kuanza huu mradi, na wale vijana wa kiteknolojia kutoka mataifa mbalimbali wa kwanza 10 kupata kufaidika na hii grant. Tutatangaza majina yao kule Accra, Ghana tarehe 14 Novemba.
Hata hivyo, katibu mkuu huyo amekwenda mbali zaidi na kutoa changamoto kwa matajiri kuwekeza katika kuimarisha ujuzi wa vijana, akisema kwamba
Na sasa mimi naona kama sio tu kwamba tunajaribu kufanya kitu na Jack Ma. Ujumbe wangu na niliutoa tukiwa University of Wits Johannesburg mwaka jana kwamba kuna mabwenyenye ambao wamefaulu katika bara la Afrika. Kwa nini philanthropist mmoja kutoka China ajali changamoto la vijana wa Kiafrika kuliko wale matajiri walio Afrika? Sasa kama hii ni kielelezo, tunataka na wao pia wajitolee kuchangia kulingana na uwezo wao vile wameona. Tony Elumelu amejaribu kidogo, lakini kuna wengine wengi hawajafanya chochote. Bado corporate social responsibility ni kuchukua marafiki, kuwagombolea ndege waende Dubai, Abu Dhabi kuona Formula 1. Tunasema pesa hizi zingine zingetumiwa kwa faida sana kama unawekeza katika talanta za Kiafrika hasa vijana.
Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO kwa kushirikiana na wadau linaongeza juhudi za kuzisaidia nchi kupambana na tishio kubwa la ugonjwa wa mnyauko wa migomba unaoathiri uzalishaji wa ndizi kwa kuzindua mradi maalum. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Mradi huo wa FAO uliozinduliwa leo ni mradi wa dharura ulio chini ya mpango wa ushirikiano wa kiufundi wa kuzisaidia nchi za Amerika Kusini na visiwa vya Karibia kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa mnyauko wa migomba maarufu kama Fusarium wilt, ugonjwa wa fangasi wa mimea ambao unaweza kuangamiza kabisa zao la ndizi ambalo linategemewa na mamilioni ya watu kwa ajili ya chakula na kuishi. Shirika la FAO linasema ugonjwa huo ulioshika kasi hivi karibuni unaathiri uzalishaji wa aina nyingi za ndizi ikiwemo aina ya kinguruwe au Cavendish zinazopendwa sana katika soko la kimataifa. Ugonjwa huo ambao pia hujulikana kama TR4 unaathiri zaidi mizizi na mashina ya mgomba, na ingawa hauna athari zozote.
Zote kwa binadamu unaweza kusababisha hasara kubwa ya 100% na kuwa ni zahama kwa nchi za jamii ambazo uzalishaji wa ndizi ndio chanzo kikubwa cha chakula, kipato cha familia na pato la usafirishaji wa bidhaa kwenda nje. Kwa sasa FAO inasema ekari 175 za mashamba ya ndizi yamewekwa chini ya karantini nchini Colombia, karibu na mpaka wa Ecuador, nchi ambayo ni msafirishaji mkubwa wa ndizi duniani ikifuatiwa na Colombia, Costa Rica, Guatemala. Na endapo ugonjwa huo utaruhusiwa kusambaa zaidi, FAO imeonya kwamba utaleta athari kubwa kwa wakulima, familia zao na ukanda mzima.
Punde basi ni mashinani, na leo utasikia maoni ya mtoto mkimbizi wa Syria aliyepo darasa la 6 akieleza umuhimu wa elimu katika kutimiza ndoto zake.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, lakini kumbuka pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya makala na taarifa kwa kina zaidi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa taarifa zetu za habari. Hali mbaya ya ukame na usalama nchini Somalia imewalazimu maelfu ya watu kuendelea kufungasha virago tena na kukimbilia nchi jirani ya Ethiopia. Hiyo imesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyofafanua Arnold Kayanda.
Kwenye kambi ya wakimbizi nchini Ethiopia, Bwarako Abdi ni miongoni mwa maelfu ya Wasomali waliolazimika kukimbia mara mbili, mara ya kwanza mwaka 2011 na miezi miwili iliyopita. Sababu kubwa ni ukame na hali tete ya usalama. Akiwa amekimbia na watoto wake takribani 7, anasema
Kuna ukame na vita visivyokwisha. Katika ukame wa kwanza mwaka 2011 tulipoteza ng'ombe wetu wote na mbuzi karibu nusu. Niliondoka kwa sababu ya watoto wangu. Nataka watoto wangu wafanikiwe na kuwa na mustakabali bora. Kuishi shambani wakati kuna ukame siku zote ni vigumu. Nimelea watoto wangu katika mazingira magumu sana. Sitokubali asilani watoto wangu wachukuliwe na wapiganaji.
Ethiopia imeshapokea wakimbizi 5,000 wa Kisomali mwaka huu, takriban mara 4 ya idadi ya waliowapokea mwaka 2018. Wakimbizi hao wanawasili kila uchao. Muhammad Harfosh ni afisa wa ulinzi wa UNHCR.
Wakimbizi wapya hawajawahi kusita kuingia Ethiopia. Hivyo kila mwaka tunapata watu wapya wanaokuja wakieleza changamoto zile zile kuhusu ukame, kutokuwa na usalama, upungufu wa chakula na maji, na wanaowasili kila siku wanahifadhiwa katika kituo cha mapokezi na kisha kuhamishiwa makambini kulingana na uwepo wa malazi. Hiyo ndiyo changamoto kubwa tulionayo tunayojaribu kuishughulikia.
Kutokana na mzunguko wa ukame, wafugaji na wakulima wanahaha kukabiliana na hali.
Sasa basi ni mashinani, kutana na mtoto wa darasa la 6 ambaye ni mkimbizi wa Aleppo huko Syria, Hamza Kalaji. Aliacha shule baada ya shule hiyo kuharibiwa na vita, lakini sasa kwa msaada wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR imekarabatiwa na watoto wamerejea tena kusoma shuleni.
هاي المدرسة أحلى مدرسة.
Shule hii ni shule nzuri kabisa ambayo sijawahi kuiona. Ni nzuri sana.
بحلم أصير دكتور.
Ndoto zangu ni kuwa daktari inisaidie watu wengine.
Shukrani sana mtoto Hamza Kalaji kwa ujumbe huo. Na hadi hapo basi ndio natamatisha jarida letu la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa za kina zaidi. Hali kadhalika subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.